Mpya. Alafu tunatumai mmesherehekea Krismasi nzuri na kwa mwaka mkaanza mzuri. Mimi naongea, mimi najulikana 7 hours Commander Direct. Nataka kuongea kuhusu mambo Maina Njenga, kuhusu huyu na mtoto wa Gachagua. Hii mambo nataka kuambia Gachagua. Yeye hajui kazi yake. Yeye wakati Maina Njenga anafanya mkutano wake bila wasiwasi, bila matatizo, yeye anatafuta mapolisi. Sasa mimi nataka kuambia Gachagua, wale watu walikuwa wameshika kwa mkutano ya Maina Njenga, naambia Gachagua aachilie watu mara moja na mapatie 7 hours, ahakikishe ameachilia watu kwa sababu hiyo sio kazi yake, hiyo kazi yake. Na mimi nasemanga Gachagua hajui kazi yake. Yeye anafanya kama DEO. Yeye ni EO bandia kwa sababu yeye hajui kama hafanyi kama vice president. Kazi ya vice president ni kutumikia wananchi, sio kutuma askari anakuja anashika watu wakati watu wanafanya mkutano, alafu anatumana askari anakuja anashika. Nataka kuambia Gachagua, wewe Gachagua, kama wewe hujui kazi yako, wewe Mr. DEO, wewe nyumbani. Nataka kuambia Maina Njenga, mimi nataka kila la heri Maina Njenga, mahali popote amesimama kama Maina Njenga, jatambua wewe, Wakenya wanakupenda, wananchi wanakupenda, wananchi wanataka kupigia simama na wewe, kwa sababu wanajua ni mwanaume, waje kama kingpin. Waje kingpin, waje kingpin ya Mount Kenya, kwa sababu ukiona wewe Gachagua anakushika, hata kuwa wewe kingpin. Nataka kumwambia asipende, asipende, hata atumane askari, hata atumane wagusi, akuja shike. Simama, nataka kuambia Maina Njenga asimame kama kingpin, kwa sababu yeye watu wanamwamini, yeye Nyareja na mamamini, yeye mimi nampigia kura kama kingpin ya Kenya. Nasema nataka kuambia Maina Njenga, simama, simama imara, simama kama kingpin, watu wanakupenda, watu wanakupigia kura, watu watasimama nawe wakati wa kura, usijali. Mada ingine, mimi naongea kuhusu hii mambo na finance. Nataka kumwambia Mr. Ruto, oh, Rais Bandia, oh, Rais Mr. Tangaman, ama ni daktari wa corona, ama ni Mr. Tourist manager. Nataka kuambia Ruto namna hii. Ruto, wewe hujielewi. Unasema hii, anasema ni kwanza atahakikisha, anasema ata kwamba hii mwaka atahakikisha uchumi umeimarika, watu wamepata kazi, watu wamepata school fees, atasikia mama mboga, atahakikisha uchumi imeshuka chini. Nataka kuambia wewe Samoei Ruto, Wakenya wamechoka na uongo wako. Wakenya sijui wote wewe mwenyewe unajitambua kama rais. Ana kamanda pili, nataka kuambia wana Kenya, maandamano, maandamano, kila mtu maandamano. Baba ukitengeneza maandamano, nataka kuambia watu wa Central, hao ambao walipigia Mr. Bandia kura, nataka wajitokeze, sababu hii maandamano na kupigania nchi, ni kupigania haki na kuhakikisha uchumi imeshuka. Maana nataka kumwambia Raila, mama ataambia ni nini atatangaza, watu wa maandamano tuko tayari. Asante sana Madam Speaker, kwa 7 hours.